Ndio unaona Mtume sallam alipokuwa anaelezea masala haya, hadithi imepokelewa na Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud anapoeleza katika hadithi hii, Abdullah bin Mas'ud amepokea hadithi nyingi sana kutoka kwa Mtume, lakini hadithi alipokuwa anaielezea alizungumza baadhi ya mambo ambayo si ya kawaida. Akasema, hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa sadiqul masduq, ametuhadithia Mtume Muhammad sallam na yeye ni mkweli wa wakweli. Kwa nini katika hadithi hii ndo Abdullah bin Mas'ud ataje maneno haya kwamba Mtume ni mkweli wa wakweli? Kama kuna watu wanasema ukweli hapa duniani, kama hakuna kama Mtume. Mbona katika hadithi nyingine yote aliyopokea hakusema maneno haya? Ni kwa sababu haya maneno ambayo Mtume anataka kuyasema haijawahi kutamkwa na mtu yoyote, na ni mambo ambayo huwezi kuyajua hivi hivi mpaka uwe ni mtume wa Mungu ambao unapokea ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Masala ya maisha ya mtoto ndani ya tumbo, subhanallah, kwa Kiingereza inaitwa embryology. Mtume ameelezea, wanasema wanasayansi leo na madaktari, namna Mtume alivyoelezea na Qur'ani ilivyoelezea ni zaidi ya 100%. Namna ilivyoelezewa ndio hivyo hivyo kabisa. Utafikiri Mtume alikuwepo na microphone, alikuwa microscope, alikuwepo na ultrasound na MRI, anaonyeshwa yote kwenye picha na x-ray machine. Nimepigwa picha akaona, hakuna kitu alikuwa anaona bwana. Huyu ni mtume wa Mungu, na unaonesha wazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Mwenyezi Mungu yupo na yeye ndo ambaye anaendesha kila kitu. Ndio Mtume akasema, inna ahadakum yujma khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, hakika mmoja wenu anakusanywa katika tumbo ya mama yake akiwa tone la manii kwa muda wa siku 40. Kisha baada ya siku 40 ile tone la manii inaumbwa upya, inageuzwa inakuwa ni damu. Lile damu inageuzwa inakuwa upya, inakuwa ni mnofu wa nyama. Wametafsiri wanazuoni wanasema mnofu wa nyama wenyewe ni sawasawa na nyama iliyoliwa na binadamu, mtu ameitafuna kisha kaitema, si ya kuridhia mtu kuiona. Kisha ile nyama ikageuzwa ikawa mfupa, kisha ile mfupa ikavishwa nyama juu yake. Ndio wanasema wanazuoni, mfupa kuvishwa nyama ni hii ngozi. Kuna tafsiri nyingi, lakini miongoni mwa tafsiri iliyokuwa nzito ni hii ngozi. Yaani hali ingelikuwaje leo Waislamu, binadamu angekuwa hana hii ngozi katika mwili wake? Hakuna kiumbe ambaye angekuwa anatisha kama binadamu. Ungekuwa unatembea wewe ni madamu tu unatembea barabarani, watu wanakukimbia, viumbe vingine vinakukimbia. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupamba sisi kwa kutuvika ngozi katika mwili wetu, na kila mmoja amepewa rangi yake tofauti tofauti. Kuna wale weupe, kuna wekundu, kuna weusi, kuna maji ya kunde, kuna chai ya rangi ya sturungi, kuna rangi ya kahawa, au sio? Kila mmoja na rangi yake, na si kwamba hii rangi inaonyesha kwamba huyu ni bora kuliko huyu, hapana, ni rangi tu. Mtume anasema la fadla ala al-arabi lilajami wala al-ajami lilarabi illa bittaqwa inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwarabu si mbora kuliko asiyekuwa Mwarabu, na asiyekuwa Mwarabu si mbora kuliko Mwarabu. Hakika mbora wenu ni yule ambaye ni mchaji Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu, huyo ndo mbora. Si rangi yako, si mali yako, si namna ulivyoumbika wewe, utakuja kuyaona haya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akavika hii aya. Hii aya ilipoteremka, Mtume Mwenyezi Mungu aliposema kwamba thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fa khalaqna al-'alaqata mudghah fa khalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha akatiwa na nywele, akatiwa na macho, akatiwa na pua na mdomo, akapuliziwa na roho, ikawa ni kiumbe chengine ambaye kinatarajiwa kuja kuishi katika ardhi. Alipofika hapa Mtume alipokuwa hii aya imeteremka, alipowasomea maswahaba, alipofika hapo thumma ansha'nahu khalqan akhar, akanyamaza, akawa anawataka kuwaeleza Waislamu. Saidna Umar akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye ni mbora wa kuumba. Mtume sallam akamwambia yule mwandishi wake, nafikiri ni Usama bin Zaid, akamwambia uktub hakadha nazalat, andika kama alivyosema Saidna Umar, hivi ndio ndivyo ilivyoteremka hii aya. Subhanallah. Na Umar hapo hajajua, yani hata hii aya Mtume hajamaliza kuielezea.
Maana yake matamshi yake Umar mengi alikuwa akienda sambamba na aya za Qur'an. Hawa watu walivyokuwa ni wachaji Mungu yani. Alafu mtu anakuja kumtukana mtu kama huyu, matusi mabaya mabaya, mtu ambaye matamshi yake ilikuwa inakwenda sambamba na Qur'an. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, wallahi hakuna mbora wa kuumba kama Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano nyingi kwenye Qur'an namna alivyoumba viumbe vyake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan wa fama fawqaha. Mwenyezi Mungu haoni haya kupiga mfano wa mbu na aliye juu ya mbu. Wewe unapomuona mnyama yoyote ametajwa kwenye Qur'ani, ukienda kumchunguza ana mambo ya ajabu. Huyu mbu tukianza kumuelezea hapa hatuwezi kumaliza jamani. Wanazuoni wanasema wama fawqaha, si kwamba kilichoko juu yake ama ni mkubwa kuliko yeye peke yake, la, kilichoko juu ya ule mbu wanasema ana macho zaidi ya 7, ana msumeno wa kukata, ana makasi, ana kisu, anatembea naye huyu. Subhanallah, akivamia kwenye mwili wako, namna anavyokukata wewe mwenyewe huna habari. Kuna msumeno inatumika pale, kuna misururu. La haula wala quwwata illa billah.